Daktari, huyu mwanamke hawezi change.
Tukipingana mpumbavu unakuwa mpumbavu. Sasa tukipingana na huyo hata sisi tutaonekana wapumbavu hapa.
Nyinyi ndio wapumbavu kwa sababu mnanitoa kwa shughuli zangu mnaniita. Kwa hiyo nyinyi ndio
Hakuna mtu amekuita.
Hakuna mtu amekuita.
wapumbavu.
Nani? Mimi siwezi waste time yangu kukuita wewe.
Ah.
Na hii madharau uko nayo na mdomo.
Okay, sawa. Ah.
Eh?
Nasikieni niwaambie.
Sasa maana ya title.
Mwachane na mimi, nyinyi wote watatu, achaneni na mimi.
Ni sawa. Fanya hivi basi. Daktari, unasema aje?
Si amekataa. Nilikuwa nataka tu akuje mwenyewe aniambie kwa macho yangu kwamba aleti.
Sileti.
Hiyo tu ndio nilikuwa nataka nikuje.
Sileti. Nimesema sileti.
Lakini kama hajaniambia sasa mpira iko kwangu. Wacha sasa nifanye chenye ilifaa nikuje nifanye.
Si ufanye.
Usiingilie. Usiingilie.
Aye bro.
Mbona unanikasirisha?
Sasa umeanza mambo mingi bro.
Bro, bro, babe, peana simu. Peana simu.
Simu yangu.
Kuja, unafanya nini kwangu? Eh?
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kinyo tunafanya guys. Masa guys, mnajua mimi I don't slack. Kama kuna shida mahali mimi napigianga daktari simu mpaka mahali yako, naambia mtu mwenye anamhitaji sana, anamtumia fare anakuja mpaka mahali hapa hivi, tunapiga naye story kidogo, anasaidia mahali kuna shida. Yeah. So mliona venye Mama Whitney alitoka hapa hivi na kiburi na akasema hakuna kitu anaweza fanyiwa. So unajua pia tunajaribu kufuatilia hizi vitu in a good way. So na yeye hataki kusikia. So daktari, nimekuita na nataka pia ubonge na Lucky kidogo akuambie venye mambo imekuwa. Yeah.
Ndio. Nashukuru.
Uko aje lakini uko salama?
Niko salama. Nashukuru Mungu. Unajua sasa hata ukinipigia simu 100 siwezi choka kwa sababu hii ndio kazi tuliitwa tufanye. Hii ndio talanta. Na unajua usipofanya kitu ambacho uliambiwa ufanye, hiyo ni kama ni deni, utadaiwa mahali, utadaiwa hapo mwisho.
Lazima
So lazima tufanye. Hata we kitu yenye Mungu amekutuma ufanye, usipofanya hiyo ni deni.
Hiyo ni deni hiyo.
Utajibu mashtaka. Sasa hata mimi unipigie hata simu 100 kwa siku, mimi niko sawa.
Hata mimi ndio maana nashukuru nikikuitanga unakubalinga na unakuja haraka manze.
Ah, mimi sina shida. Bora.
So hata kama tumekungoja pia unajua unakuanga na shughuli zingine pia, si ndio?
Hiyo usikuwe na shaka hiyo. Nimekupea ruhusa hiyo.
Haya basi ni poa. So Lucky, ongea na daktari.
Daktari, jambo.
Jambo jambo.
Kwanza kabisa nashukuru kwa kuja kwako na nasema ni asante sababu kwa ile kazi yenye umekuwa ukinifanyia na yenye bado unaendelea kunifanyia. Pia Msafiree nashukuru sana kunitafutia daktari.
Yeah, sawa bro.
Pongezi sana. Sasa daktari, unajua kuna ile shamba ulinipelekanga ya kwanza.
Hiyo shamba ya kwanza ndio.
Hiyo shamba ya kwanza sijapata title deed. Na sasa Mama Whitney alikuwa amesema title deed alikuwa amechukua nyumbani. Unaona?
Alikuwa amechukua.
Alikuwa amechukua nyumbani.
Ame
Sasa hiyo title deed alisema ataitumana ikuje.
ndio.
So alikuwa aniletee leo. Lakini sasa Mama Whitney amesema hiyo title deed ameileta na hata sitaiona.
Oh. No, naona kazi inaendelea mzuri. Naona kazi inaendelea vizuri kwa sababu nilikuwa nimefanya kazi hiyo itoke juu huko mahali alikuwa ameificha, atoe mahali imefichwa, alete mahali iko wazi. Halafu baada ya hapo mahali iko wazi, sasa kukufikia ni dakika 5. Naona kazi inaendelea mzuri.
Okay.
Hiyo ni kazi nilikuwa nimefanya.
So wewe ndio ulifanya kazi akai
Ilikuwa imefichwa mbali sana.
Oh.
Ilikuwa imefichwa huko kwa shamba huko ushago kwao. Alikuwa ameweka chini ya sanduku.
Daktari asante.
Alikuwa amewekelea vitu mingi sana juu, lakini alienda akatoa. So amesema ameleta, lakini hajakupatia.
Amesema ameleta lakini ameniambia sitaiona na hata nipatia.
Hiyo kazi inaendelea mzuri hiyo. Ameileta wazi.
Ameleta karibu sasa.
Ameileta karibu sasa ni kukupea ni dakika 5 sasa.
Sasa unajua daktari, hata tumekuwa huku na yeye lakini sasa ameleta ile madharau yake ya kawaida.
Oh, mmekuwa na yeye.
Ameleta shida na ameleta madharau kabisa. Amesema sitaiona. Sasa hata vile ameondoka huku, ameondoka kimadharau.
Okay.
Ndio maana nikaambia Msafiree, tafadhali daktari afike kwa haraka sana.
Okay.
So amesema hawezi kupatia na huwezi iona.
Amesema hata sitaiona na hata nipatia.
Sasa huyo anafaa nimuite hapa akuje aniambie mimi mwenyewe kwamba atapeana.
Tafadhali.
Inafaa aseme nikiona nione mahali akili yake inaanzia.
Unajua ile siku pia si unajua venye ulifanya nini wakatoka kwa ile nyumba akapeana ile title deed nyingine.
Unajua ni vile unajua unapeanga mtu chance kwanza ya kurekebika. Lakini sasa mahali amefika nimeona pia yeye ameanza kuwa na ukora. Anataka tupimane. Lakini haina shida hamna. Huyo naweza ita yeye saa hii hapa. Akuje mwenyewe aniambie sikupati, aniambie mbele ya macho yangu. Alafu sasa nione nani mjanja kati ya yeye na mimi. Tuone nani ni mwalimu, nani ni mwanafunzi. Ndio.
Oh. So kuna venye unaweza fanya akuja hapa.
Umesema amekuwa hapa.
Amekuwa hapa.
Amekuwa hapa.
Sawa sawa.
Tumekuwa na yeye hapa.
Hata naona hajaenda mbali. Acha niite tu saa hii hapa. Aniambie.
So kuna venye unaweza fanya akuja hapa daktari.
Nitashukuru sana daktari sababu mi naona huyu mwanamke anazidi. Na nataka hii mambo iende kwa njia mzuri ili nisimalizie kufanya kitu mbaya daktari.
Anakuja.
Anakuja. So ni hata unajua uzuri wako, hata mtu akiwa mbali unaweza mfanyia kazi, lazima umeet na yeye.
Hata kukuja hapa ungenipigia tu simu, ni vile pia niliona najua na kuheshimu. Lakini hata ningefanya tu kwa mbali. Lakini juu nimekuheshimu tu nikasema acha niende mwenyewe nijione. Especially vile amesema haezi leta, nataka mwenyewe aniambie.
Oh. So tuseme kama sasa nimeenda Tanzania kufanya kazi huko na uko Kenya. Mtu alete ujinga huko na hapa Kenya, hiyo kazi utaifanya tu. Si lazima sijui ukuje huko nini.
Si ulinitumianga picha ya Mama Whitney. Hiyo ndio nilifanya, ndio maana hiyo title imeletwa. Hatukupatana na yeye. Alinitumia tu picha akaniambia daktari ndio hii. Mimi ndio hiyo mambo imeanza kuonekana. Mimi hata huko Amerika.
Daktari, ndio maana naamini kazi yako. Ndio maana naamini kazi yako na naona uzuri wako. Yeah.
Kuna mtu wa Amerika alikuwa amekaa huko bila miaka 10 bila kazi. Wiki 2 peke yake.
Oh, ukamshughulikia.
Ako kwa payroll sahi. Hata amesema ananitumia suti hataki sijui inakaaje.
Oh. Anakutumia suti na kwa Amerika.
Ananitumia suti.
Yeah, hivyo ni vizuri.
Aje ikikuja nitakuonyesha.
Hivyo ni vizuri bidii daktari, unasaidia watu na uendelee hivyo hivyo.
Nashukuru.
Haya.
Sasa na nataka akuje tupimane.
Oh.
Tuone nani ni mwalimu, nani ni mwanafunzi.
Haya poa. Ngoja tuone kama atafika venye daktari amesema, but unajua sisi tunakuamini bana.
Ndio. Lakini pia napenda uvumilivu wa kijana yangu kwa sababu pia anapenda kufuata ratiba. Ana pupa.
Daktari, mimi ni mtu niko na adabu sana. Na unajua kutokana na ile kazi nafanya, sisi ni watu tumetrainiwa kukuwa na discipline. So ni mtu naelewa sana ukifanya kitu kwa utaratibu na kwa njia inafaa, mambo inakuwa shwari.
Ndio.
Isipokuwa sasa hii mambo yangu naona wakati mwingine nakuwa na hasira, lakini.
Unajua hii mambo nilikuwa nataka kuipeleka pole pole kwa sababu huyu mwanamke ni kama msichana yangu. Unaona? Yeye na msichana wangu akisimama hapa, yeye ni msichana wangu mkubwa. Lakini sasa unajua ukijifanya hutaki kuonyesha hutaki kutoa makucha yako yote, mtu anakuchukulia anasema aka kamzee aka kamzee. Lakini sasa inabidi inafikanga wakati unasema tu liwe liwalo. Lakini sijatoa makucha yangu, nikitoa makucha yangu yote angeumia na pia title zingepatikana zote mara moja, lakini nilikuwa nampea nafasi pia kufikiria na kujirudi, unaona? Ndio.
A few moments later.
Hata ndio huyu anakuja. Na ulisema tu atafika.
Nini mmeniitia? Mmeniitia nini? Nilikuwa kwa shughuli zangu. Nini mmeniitia?
Wewe sasa daktari kaa hapo. Kaa hapo daktari.
Oh.
Hey, mumeenda kuniitia huyu daktari wenu. Hey.
Nani amemuita?
Hey. Si nyinyi mnachekesha. Yaani mimi nilikuwa huko shughuli zangu, niache shughuli zangu nikuje niwasikize nyinyi.
Saizi tumekuitia good news. Kaa chini.
Na sina time.
Tumekuitia good news. Saizi tumekuitia.
Good news gani?
Sasa tumekutia good news. So utulie tukupange.
Mnaniitaita je au mnanitaka? Si kama mnanitaka tu mniambie au mnataka kunibaka? Nyinyi ndio mnauaua wanawake ovyo ovyo.
Madhe, sio at least ukuwe na adabu for once.
Saizi wanawake wanauliwa. Kwanza ulishaniambia utanipiga, ninaenda yaani nikitoka hapa naenda police station kuripoti.
Ukuwe na heshima for once.
Heshima ya nini? Heshima inanunuliwa wapi nikanunue? Ah.
Habari ya mtoto yangu. Naona ni muda tumepoteleana kidogo
Mpoteleana we na nani?
mara mwisho nikikuacha ulikuwa uongei.
Ah, we mzee, mi usinisumbue. Sema kenye unataka.
Habari ya mtoto yako.
Mtafute huko, si uko na uwezo wa kucommunicate na nani zako, muulize huko mahali yako venye yako. Bado acha usinguniuliza mimi.
Nimepatana na wanawake wengi lakini kama huyu.
Mimi kwangu ndio umefika. Mimi kwangu ndio umefika. Mimi kwanza unitishi. Sijui nini, mimi sitishiki. Hebu semeni kwa nini mmenirudisha hapa? Sina time na nyinyi.
So nimeshukuru sana umeitikia wito wa kurudi. Hata kama kuna mwenye alikutumia message wala kukupigia simu, lakini ujumbe ulipata. Nashukuru sana kwa kurespond kwa ujumbe na kurudi.
Unataka nini?
Unajua wakati nilifanya kazi alipenduka kama askari. Alikuwa anaenda hivi akarudi mara moja.
Akapenduka. Si hata hujui umefika aje hapa. Wewe unasema tumekuita na hakuna mtu amekupigia simu.
Yaani mnanisumbua.
Hakuna mtu anakusumbua. Wewe ndio
Mlikuwa mnaniitia nini hapa? Mni challenge ama mni provoke? Ninyi naona mnanitaka. Semeni tu kama mnanitaka.
Unajua kitu inafanya tunakusumbua ni hiyo madharau yako.
Madharau yangu?
Hata ungekuwa na heshima tungefanya hii maneno kwa njia mzuri, lakini sababu unanionyesha madharau ndio inabidi sasa.
Na simuachane na mimi. Na simuachane na mimi. Achana na mimi. Wewe endelea na maisha yako. Achana na mimi, eh.
Unajua
Actually mimi nafuatana maisha yangu.
Wewe si tumekupea hiyo nyumba. Si tumekupatia hiyo nyumba.
Umesikia? Bado
amehama ndani.
ashatoka, hata sitaki warudi huko.
Utaki turudi aje na wakati nguo zetu utavaa hizo nguo? Hizo nguo tumeacha utavaa?
Ukirudishia title deed yangu nitaruhusu mtoe vitu zenu.
Laki hakuna kitu ninakupatia. Nimesema hakuna kitu ninakupatia. Achana na sisi. Wewe endelea na maisha yako.
Daktari, unasikia? Daktari, unasikia mwanamke bado vile ako na madharau?
Mwanamke ni wewe. Wewe ndio mwanamke.
Wewe ni mwanamke, wewe si mwanaume.
Mbona usibehave kama mwanaume? Wewe ndio mwanamke.
Na nilikwambia sitakuheshimu sababu ulishanionyesha
Pumbavu, wewe ndio mwanamke. Achana na
Sasa
madharau na
sisi.
umeitwa hapa na bado uko na kiburi.
sitakuheshimu. Na sijakuita hapo uanze madharau, uanze matusi.
Lakini nakwambia achana na mimi.
Jaribu kujiheshimu, jaribu kujiheshimu.
Achana na mimi. Mimi kwanza usiniwekee hiyo kidole yako.
Hakuna kitu utanifanyia wewe.
Hata wewe hakuna kitu utanifanyia. Unafikiri utanifanyia nini? Hakuna kitu utanifanyia.
Sijaita hapa daktari juu umenishinda.
Msichana yangu. Msichana.
Kwa sababu hauna uwezo wa kufanya kitu kingine isipokuwa kuita wanaume. Si ukuje kama mwanaume. Mbona usikuje kama mwanaume? Unakuja unalete watu. Kuja kama mwanaume kama unajiamini, kama wewe ni mwanamume, wewe ni mwanamke.
Daktari, huyu mwanamke unajua ako na madharau na kiburi na sioni akirudisha vitu zangu kwa amani.
Kiburi yangu si uniachie. Kiburi yangu niachie. Ni nini unanifuatilia? Wewe si ndio unanifuatilia? Wewe si ndio unanitafuta? Umeniona mimi nikikutafuta? Kiburi yangu niachie.
Kama amefika hapa, hakuna kitu itanishinda. Nje kitu ya maana ni kufika hapa. Kama amefika hapa na niende ako nayo, mambo iko shwari, msikuwe na wasiwasi.
Kwa hiyo umeniitia nini?
Wacha sasa uongeleshwe basi.
Chenye nimekuitia hapa msichana yangu ni kwamba uko na mali ambayo si halali na ni mali ambayo ni
Lakini wewe nakuona na hiyo uzee wote hivi, unajua niko na mtoto na huyo mtoto anafaa aishi mahali, anafaa kule. Wewe sijui kwa nini unasikia pande moja ya story. Kwa nini usinisikilize hata mimi?
ndio.
Huyu Lucky amezalisha mtoto wangu.
Huyo mtoto mwenyewe.
Nyamaza, shut up.
Ongea naye, ongea naye.
Shut up niongee.
Nilikuwa nataka kukuambia kwamba mimi ukiongea na mimi usiongee na ukali.
Na ndio nakuambia, sikia.
Umesikia vile daktari amekwambia ukiongea na usiongee na ukali. Wacha kiburi.
Sasa ndio ongeje bila ukali wakati ananitukana?
Nani anakutukana? Daktari anakutukana?
Na huyu pumbavu huyu.
Ndio nilikuwa sawa, wacha nikuelezee.
Sikia nikwambie wewe daktari, sikia.
Wacha nikuelezee pia.
Sikia, usisikie hadithi upande moja.
Wacha pia nikuelezee.
Huyu Lucky amezalisha mtoto wangu.
Ndio, ndio.
Akona mtoto wa miaka 5.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo anataka kuchukua kila kitu. Yaani hata kisheria haikubaliki. Achukue nyumba. Huyu mtoto ataishi wapi? Hatuwezi tukampea mtoto. Ule ni minor.
Sasa wacha pia mimi nikuambie upande wangu.
Ule mtoto ni minor.
Wacha pia mimi nikueleze upande wangu.
Na minor ako na right ya kuishi na msichana wangu. Kwa hiyo sasa venye huyu mtoto ni minor, anafaa aishi mahali, asome, juu ameshaanza shule. Huyu hata hajui mtoto wake anasomea wapi.
Nikuulize swali, unajua kwa nini mtoto yangu anatafuta amekuja kuwanyang'anya mali? Unajua sababu ni gani?
Sijui, niambie.
Kama hamungemkosea Angechukua mahali na sasa
Kumkosea aje? Wewe na uzee wako huo wote umekaa na mwanamke mmoja maisha yako yote. Kwani yeye ndio wa kwanza kucheat? Huyu nani Whitney ndio mwanamke wa kwanza kucheat ati kwa sababu mume wake amekaa huko 6 months hajakuja. Yeye ndio wa kwanza kucheat na hakukuta wakifanya sijui nini. Alikuta tu mtu ni mtu wa stima huko.
Daktari, unajua inaniuma sana kulingana na huyu mama vile anaongea.
Unajua ukipingana mpumbavu unakuwa mpumbavu.
Kwa hiyo mimi mnaniita mpumbavu. Yaani mmeniita hapa kuniita mpumbavu.
Hakuna mwenye amekuita mpumbavu.
Sikia wewe. Sikia wewe unajiita sijui daktari. Mimi kwanza hakuna kitu utanifanyia raundi hii.
Si ile siku alikufanya raundi ya
Nakwambia raundi hii hakuna kitu ananifanyia. Nimepitia mahali ninajua. Mimi hakuna kitu atanifanyia.
hakuna kitu daktari alikufanyia raundi hii.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Kuna mahali umepita?
Nimeshapitia.
Unakumbuka nikikwambia alikuwa anataka tupimane. Sasa leo nataka nijue nani ni mwalimu, nani ni mwanafunzi.
Nimeshapita.
Ndio maana nataka kurudisha title deed na umeitoa ushago.
Ndio sirudishi.
Unajua mwenye alifanya hiyo kazi hiyo title deed katoka ushago.
Sirudishi. Sirudishi.
Daktari.
Tuko na mtoto wa Lucky na ni minor. Tuko na right ya kuishi na huyu mtoto mpaka akuwe mkubwa afike 18 years.
Unajua, sikiza, sikiza.
Nyamaza. Shut up.
Daktari, huyo mtoto anashinda akisema ati sijui ako na mtoto kwake, sijui ni mdogo, sijui atamlea. Huyo mtoto nilikuwa nimemweka maisha mazuri, hadi nilikuwa nimemwajiria mfanyikazi wa kumlea. Lakini msichana wake alifukuza mfanyikazi na akawa ananiitisha hadi mshahara. Nalipa mshahara yenye msichana.
Wewe haukuwa kwa ground, hauyuko kwa ground ujue msichana wa kazi alikuwa si nyamazi, si nyamazi.
Nyamaza. Nyamaza kabisa. Wewe hata hujui huyo msichana wako, huyo msichana wako ni
Nimekwambia si nyamazi. Wewe ulikuwa kwa ground ujue msichana nini alikuwa anafanya?
huyo msichana wako.
Sisi ndio tulikuwa kwa ground, tunajua mfanyakazi kenye alikuwa anafanya. Kwa hivyo hakuna kitu mimi unaniambia. Niko na right ya kukaa na huyo mjukuu wangu mpaka siku ile nitataka.
Hakuna mtu amekunyang'anya mjukuu.
Na ndio maana tuko na right ya kukaa na hiyo vitu sijui mnataka. Ati hiyo nyumba yenye amechukua, ninawaambieni hiyo nyumba.
Kuna mtu alikufukuza kweli? Si wewe mwenyewe ulijitoa pole pole.
Itarudi tu, itarudi, itarudi.
Kuna mtu alikufukuza kwa hiyo nyumba.
Ama zake ama zangu, itarudi tu.
Sasa hiyo mdomo uko nayo, wewe uko na pesa. Kuna pesa uko nayo wewe.
Wewe ndio uko na pesa, na kwa sababu uko na pesa ndio maana unaniitia hawa watu. Wewe ndio, mimi sina pesa, wewe ndio uko naye. Kwa sababu hata saa hii tunakula mawe, wewe
Na wewe
Sasa
ndio unatupea pesa ya kula.
msichana yangu, kuna kitu nilikuwa nataka kukupea advice kidogo. Umeona wakati ungejua Lucky na msichana wako wamekosana, ungefanya jukumu kama mama, walete pamoja, ujue shida iko wapi na uwarudishe.
Mahali walipatana mimi nilikuwa.
Sawa sawa, acha nikuache.
Mahali walipatana. Alafu ujue wewe daktari, kwanza nikwambie, unajua mwanaume ni wale wanaitwa wanaume.
Na si umepewa wakati umeongea, si unyamaze.
Wanaume bwege.
Unajua heshima ndio hauna.
Wewe ni mwanaume bwege, mwanaume bwege, mwanaume bwege.
Sababu unasikia daktari anakuambia ukweli.
Hata mahali hujalipa.
Wewe kama mama, wewe kama mama, wewe kama mama badala utusaidie tusiendelee kupigana, una support msichana wako kufanya ujinga.
Achana na mimi. We reva, mimi unafikiri najali? Ninaonekana kama ninajali? Hivi ukiniangalia kwa uso naonekana ninajali?
Daktari, nilikwambia huyu mwanamke hawezi change, tabia yako nayo ni ile mbaya tu.
Ameongea sana huyu, anafaa mdomo ifungwe kidogo, juu ameongea sana.
Ufunge. Nini unangoja? Nimekwambia saizi hakuna kitu itanishika. Saizi hakuna kitu yaani siogopi. Sitishiki, amnitishi mimi.
Ulipewa mzizi.
Kwa hiyo mmenitia nini? Mbona hata mmekuta mmenitungulia mimacho, mmenitia nini hapa?
sio tunakushangaa tu.
Endeleeni kunishangaa. Kwa hiyo mnapenda tu kuniita mnishangae. Haya, nisimame sijui mnishangae vizuri ama nikiwa nimekaa ndio mtanishangaa, siwaelewi.
Title deed yangu utanipatia ama unipatie?
Sikupei, na ninarudia na capital letters. Sikupei. Do your work.
Na unajua mwenye alifanya ukaitumana ushago. Ikatoka huko.
Hapana, muulize title imekuja Nairobi kufanya nini?
Nimesema
Muulize yeye.
sahi siogopi kitu.
Title deed imekuja ndio kufanya nini?
Sahi siogopi kitu. Fanyeni kenye mnataka. Si tishiki, si babaiki, siogopi. Fanyeni kenye mnataka. Do your worst. Na mnachelewa.
Daktari, huyu mwanamke hawezi change.
Tukipingana mpumbavu unakuwa mpumbavu. Sasa tukipingana na huyo hata sisi tutaonekana wapumbavu hapa.
Nyinyi ndio wapumbavu kwa sababu mnanitoa kwa shughuli zangu mnaniita. Kwa hiyo nyinyi ndio
Hakuna mtu amekuita.
Hakuna mtu amekuita.
wapumbavu.
Nani? Mimi siwezi waste time yangu kukuita wewe. Na hii madharau uko nayo na mdomo.
Okay, sawa.
Eh?
Nasikieni niwaambie.
Sasa umeona hiyo title.
Mwachane na mimi, nyinyi wote watatu, achaneni na mimi.
Ni sawa. Fanya hivi basi. Daktari, unasema aje?
Si amekataa. Nilikuwa nataka tu akuje mwenyewe aniambie kwa macho yangu kwamba aleti.
Sileti.
Hiyo tu ndio nilikuwa nataka nikuje.
Sileti, nimesema sileti.
Lakini kama hajaniambia, sasa mpira iko kwangu. Wacha sasa nifanye chenye ilifaa nikuje nifanye.
Si ufanye. Fanya. Fanya.
Daktari, hiyo itakuwa mzuri sababu mimi sioni tukipoteza wakati na huyu mwanamke hapa.
Fanya.
Na hiyo title ikirudi, ye mwenyewe mtaambatana. Mwende mpaka kwa land, mwende mfanyie nini land transfer. Ye mwenyewe ndiye atasign.
Hiyo haiwezekani. Hiyo ni kama ndoto. Yaani wewe daktari, mbona uko zile enzi za 2022 century?
Ye mwenyewe ndiye atafanya.
Ah ah.
Yeye ndiye atalipa,
Hakuna kitu ninafanya, hakuna mali mimi naendanisha na huyu. Huyu ni mtu wa kuendanisha naye.
yeye mwenyewe tena.
Hivi wewe unafikiria anaweza kuwa anaita daktari hapa bure?
Na ni sasa nimesema hakuna kitu itanifanyia.
Najua alikupea funzo mara ya kwanza, nikafikiria we kama mama mzima
Funzo gani?
Utafikiria.
umeshika adabu na utafikiria, lakini bado
Sasa for your information, wacha mama mzima, mimi ni mama nusu, sio mzima, bado sijafikia kuwa mzima, mimi ni nusu.
We ni nusu.
ama kuna mahali umeenda pia ukadanganywa, unafikiria
Sasa nusu inamaanisha nini?
Na nimeenda, nimeenda na bado mimi siwezi nikakuachia tu hivyo.
utafanya revenge.
Usinione tu hapa nimekuja, wewe utalilia kwa choo.
Nimeona.
Mm?
Utalilia kwa choo.
Huyu mama anaongea sana huyu.
Vitisho ndio ako navyo kwa wingi.
Na nimeona msichana pia amefuata kabisa.
Najua
Msichana yake pia amefuata anaongea.
Kwa hiyo ninaweza enda, ninaweza enda, nawauliza, ninaweza enda?
mama ako na tabia mbaya, msichana pia.
Jaribu kuenda kama utaenda, ukifaulu sawa. Jaribu kuenda ukifaulu sawa.
Enda.
Eh?
Daktari amesema enda. Ndio tuone kiburi yako mahali itaishia.
Unaweza amka tu haina shida.
Sasa na so kumaanisha daktari, hii mali yote Whitney amepea mama yake.
Unaweza amka.
Mama yake ndiye akona kila kitu.
Unajua hii mambo wakati Whitney huyu msichana alianza kufanyia mambo mbaya, mama alijua na akamuunga mkono. Na ndio maana akaanza kushirikiana kubadilisha mpaka majina. Yeye kama advice kama kuna mali weka kwa jina lako. So hii ni mambo ambayo yameendelea kwa muda. Si mambo ya siku mbili, siku tatu, hapana. Lakini sasa hiyo ni tabia mbaya hiyo. Na mahali amefikia, unajua ingekuwa mambo ya kawaida, hata ingekuwa divorce ya kawaida, kuna mahali huyu angeamua kuacha kidogo, lakini juu ya hiyo tabia yao hiyo ndio maana inachukuliwa yote yote yote. So kila kitu
Hii mambo haiwezi kuishia hapa. Nyinyi wanaume mko na tabia mbaya, kazi yenu ni kuweka wanawake mimba, alafu mnakuja mnachukua kila kitu. Hii mambo haiwezi ishia hapa, nawaambieni, hii mambo haiwezi ishia hapa. Nitachukua hatua, haiwezi isha hapa.
Sasa ni hatua gani utanichukulia?
Tabia mbaya.
Sababu msichana wako mimi nilikuwa ninampenda sana na nilimfanyia kila kitu.
hapana. Hatua ashachukua hatua lakini haijamsaidia.
Ni hatua gani wewe utafanya sasa?
Ngoja tu, sina haraka, sina haraka.
Tumesema sasa anasema amejihami, hakuna kitu daktari anaweza mfanyia.
Ashachukua hatua lakini haijamsaidia.
Eh? Eh.
Kwa nini alirudi?
So daktari, sasa mpira kwako. Hiyo tutarudi kuje tupee laki.
Mpira kwangu sasa.
Hiyo tutarudi hiyo shamba ingine yenye ilitolewa ushago.
Sawa sawa, sasa mara ya mwisho msichana yangu, title utatuletea kwa sababu naona iko mbali, iko Nairobi tu hapa, akipanda tu pikipiki dakika kidogo hata.
Hakuna kitu napeana, hakuna kitu ninapeana, si hakuna kitu napeana.
Uko sure?
Na si uniulize kama niko sure, hakuna kitu napeana.
So daktari afanye kazi yake. Daktari afanye kazi yake.
Afanye, afanye.
Haiwezi kushika hata akifanya. Daktari, so unasikia venye anasema?
Sawa.
Eh?
Ni kama hapa mahali sijui anasema sijui alitembea, tunasikia ananitishia, ananiambia siwezi chukua mali yangu niende free. So ni kama pia unajua, acha nikwambie madhe kitu moja.
Alafu nishakwambia acha kuniita madhe, mi si mamako, mimi si mamako.
Unajua you are once my mother in law. Fine, fine, wewe si mama yangu, wewe si mama yangu.
Katafute mamako huko umuite.
Wewe si mama yangu. Lakini bado kuna ile heshima sababu you are once my mom in law. Sawa?
Sema kenye unataka, wacha kunywa madhe madhe madhe. Mimi ni mamako, nafanana na mamako anakaa kama mimi. Mamako huyo mshamba wa huko
Sasa mama yangu amekuwa mshamba.
ni mshamba, ndio maana ulitaka niishi huko village ndio nikae kama mamako. Mimi ni mtu wa Nairobi, unataka kuni
Kwani ulikuwa unataka nikuhamishe kutoka ushago nikulete Nairobi?
Ndio manake, ndio manake, ndio manake.
Mimi nikafanya heshima zangu, nimekujengea nyumba mzuri kule nyumbani. Alafu umekuja huku kusumbuana na mimi.
Daktari.
Sawa sawa sawa, hiyo mambo yetu tumemaliza, ameshasema aleti. Sasa wacha Changamshe kidogo alafu sasa tuone vile mambo
Mambo inataka kuchemuka hapa. Acha sasa mimi nitoe jacket nione venye mambo inachemuka.
Sawa sawa.
Umekataa kuleta?